Mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wafiwa pamoja na waombolezaji, awali ya yote naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wafiwa pamoja na waombolezaji, msiba huu kila aliyoko hapa umemgusa kwa namna moja ama nyingine, ndio maana leo tuko hapa. Kabla hatujaendelea na mambo mengine, ndugu zangu, leo tunaenda kumzika mama yetu. Kuna wanaomuita mama, kuna wanaomuita shangazi, kuna wanaomuita bibi. Kila mtu kwa unasaba wake, kwa ukoo ama ujirani alionayo huyu mama, ndivyo ambavyo kahudhuria kwenye eneo hili. Mama huyu katika maisha yake ameishi na sisi sote kwa namna moja ama nyingine. Katika maisha yake, kama kuna mtu aliwahi mkosea, mama huyu leo hawezi akanyanyua kinywa chake kukuomba radhi kwa kile alichokukosea. Tunakuomba umsamehe ili na wewe usamehewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia hata kama wewe ulimkosea huyu mama, hana nafasi ya kuinua kinywa chake kukusikia sauti yako ukimwomba radhi. Chukua fursa hii kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ili safari hii anaenda nayo Allah aweze kumfanyia wepesi wa safari. Hakika hii ni safari nzito sana. Lakini pia mama huyu katika maisha yake alifanya kazi, alifanya biashara, ama alikuwa na mahusiano ya kimaisha na sisi tuliopo hapa ama walioko tofauti na sisi. Kama mama huyu anaondoka leo hii unamdai. Kama mama huyu anaondoka unamdai, tafadhali uje kuiona familia ili wakulipe kile ambacho mama huyu alikuwa unamdai wakati wa uhai wake. Vivyo hivyo kama ulikuwa unadaiwa, tafadhali usiseme mama huyu amefariki hakuna tena wa kunidai. Utadaiwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwauliza maswahaba siku moja akiwaambia hivi, atadiruna manil muflis, mnamjua mtu alofilisika? Maswahaba wakasema naam, alofilisika ni yule aliyekuwa na mali nyingi halafu zikaisha zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, huyo hajafilisika. Alofilisika ni yule ambaye amekufa kwenye hii dunia akiwa anadaiwa na mtu, aidha alivunja hata heshima yake, alimfanyia lolote baya, alikula mali ya mtu, alafu siku ya Kiyama anakuja kuonekana kwa Mwenyezi Mungu kwa yale mema yote aliyoyafanya, linachukuliwa moja baada ya lingine, kadri alivyodhulumu, kadri alivyovunja heshima za watu duniani, halafu analipwa yule aliyomfanyia dhuluma hiyo. Halafu mwisho wa siku atajikuta hana chochote katika mema aliyoyafanya. Baada ya hapo kuishiwa mema, wakawa bado watu ambao kawadhulumu, kavunja heshima zao, kala vitu vyao, wana maovu. Maovu yale yatachukuliwa na kupewa yule ambaye hakulipa haki za watu katika hii dunia. Hivyo basi tunawaombeni kwa ajili ya Allah, kama kuna mtu anamdai mama huyu, aione familia wakulipe deni lao. Na ilikuwa inapendeza kabla hatujazika tulipe madeni, lakini kama mazingira hayaruhusu, tunaagiza, tunawatangazia, kama kuna mtu anamdai mama huyu aje aione familia mapema iwezekanavyo. Na wanafamilia, kabla hamjagawana mirathi yake, lipeni kwanza madeni. Lakini pia kama unadaiwa hivyo hivyo urejeshe. Ndugu zangu, huu ndio Uislamu.
Na hii ndio dini. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, kanu kama kuntum wasatakunu kama kanu, hawa wote waliofariki hawa walikuwa kama mlivyo ninyi, yani kama tulivyo mimi na wewe leo hii naongea mnanisikia. Wasatakunu kama kanu, nasi ipo siku tutakuwa kama hawa walivyo. Hii ni safari, kila mmoja ataionja, kila mmoja ataipita. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudus, ibadi, enyi waja wangu, inni waljinni wal insi fi nabain adhim, enyi wanadamu, ninyi wanadamu, mimi Mola wenu na ninyi wanadamu pamoja na majini, fi nabain adhim, tuko katika habari nzito sana. Habari gani? Akhluqu wa yaabudu ghairi, ninawaumba hao wanadamu alafu wao wanamwabudu asiyokuwa mimi. Wa arzukuhum, na ninawapa riziki zangu, wayashkuru siwai, na wanamshukuru asiyokuwa mimi. Tafakari mwanadamu, tafakari wewe Muislamu, maneno kama haya Mwenyezi Mungu anakuambia tupo katika habari nzito, ambapo tumeumbwa na Mwenyezi Mungu alafu tunamwabudu asiyokuwa yeye. Tunapewa riziki na Allah subhanahu wa ta'ala, tunamshukuru asiyokuwa yeye. Jitafakari Waislamu, tusali kabla hatujasaliwa. Sala hii tunaenda kuisali hapa ni ya sekunde chache, isiyo na rukuu wala sujudu, haitoshelezi kutuingiza peponi, haitoshelezi ikawa sababu ya sisi kuwa salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na swala hii tunapoiswali hapa, ni kweli tunaiswali kwa ajili ya kumswalia huyu marehemu, lakini ikitokea swala hii haijaswaliwa, anayepata dhima sio huyu marehemu, ni sisi tulio hai. Kwa hiyo sasa swala zile za faradhi ndizo ambazo tunatakiwa tudumu nazo, ili wale watakaotusindikiza kama tunavyomsindikiza mama huyu, iwe nyongeza ya kile ambacho tumejifanyia katika uhai wetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairul kalami ma dalla wa kalla, ubora wa maneno ni yale yanayokuwa machache na yakawa yenye kueleweka. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika hadahumullah wa ulaika humul muflihun, wale ambao wanasikiliza maneno wakayafuata yaliyokuwa mazuri, hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu na hao ndio waliofaulu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kusikiliza maneno na tukayafanyia kazi ili tupate kufaulu katika maisha ya baadaye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Al-Fatiha. Alhamdulillah.
Rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi shafii ummi. Alhamdulillah.